Employment of other teachers and
Teachers power! Power! Teachers power! Power! ECDE power! Power! I teachers power! Power!
We are all gathered here today to send our message to His Excellency Governor Kenneth Lusaka. Yes. Punda amechoka.
Yes.
You cannot keep teachers for the last 12 years without any promotion.
Yes.
We have lost our teachers.
Yes.
Some teachers have retired.
Yes.
The employer has no goodwill for the teachers. We are camping here until Excellency comes by himself.
Yes. Yes.
We shall stay here until he comes.
Yes. Yes.
ECD teachers play a vital role in society.
Yes.
The recent results that we had, if it were not the determination of the good foundation, we will not have had a good CBE system.
Yes. Yes.
Teachers need to be respected by the employer.
Yes.
We are out in large numbers to send the message that there's no learning taking place in our schools until the employer listens to us.
Yes. Yes.
That's all what we can tell the public. We are staying here.
Yes.
Wherever he is, we are here.
Yes. Yes.
Thank you, media.
Baada ya maandamano nilifuatilia nione ni haswa nini kiini cha maandamano, na wakati viongozi wao wamekaa na bodi ya kuajiri wafanyikazi chini ya chairperson wetu, tumegundua ya kwamba shida ambayo tunaona ya kwamba walimu ambayo wanapitia ni hatujakuwa na scheme of service. Unajua, kila mara kama hauna scheme of service inazuia vitu vingi sana kama mfanyikazi. So tumekubaliana ya kwamba hii scheme of service iwekwe in place, na if scheme of service itawekwa in place itafungua njia nyingi ya walimu ambao walikuwa wanalilia mambo ya promotion, walimu walikuwa tena wanalilia mambo ya mazingira ya kufanya kazi, walimu walikuwa wanalilia mambo ya gratitude ambao walikuwa wanafanya kwa contract na hawajalipwa, walimu walikuwa wanasema mambo ya training, walimu walikuwa wanasema mambo ya maintenance of their offices, na hizo vitu zote walimu tena walikuwa wanaongelea mambo ya kutoka kwa group moja kwenda kwa group ingine. Wamekaa, wengine wamekaa site ya miaka 10 na kitu na hawajasonga kwa group ambayo waliandikiwa. So scheme of service ambayo tumekubaliana itawekwa in place kwa miezi 2 kutoka leo. Hiyo scheme of service itasaidia kwa budgeting. Hiyo scheme of service itasaidia ni mwalimu ukikaa kama miaka 3 utakuwa unakuwa promoted automatically bila kutai mtu kukusaidia. Tena hiyo scheme of service itasaidia hao walimu waende training, hao walimu watengenezewe ofisi zao, hao walimu kila wakati ukimaliza miaka kadhaa wewe mwenyewe unakuwa promoted automatically. Sasa tumekubaliana ya kwamba kwa miezi 2 board itakuwa imetengeneza scheme of service ambayo itasaidia.